Mimi namkubali sana kwa sababu ni bro, tumetoka sehemu moja. Hata kama kukaa Konde Gang muda mwingine nilikaa kwa sababu naamini kwamba tunachojenga ni kitu kimoja, umeona. Lakini mwisho wa siku hivi bwana Mwijaku, leo mimi mama yangu anaanguka anaumwa, anakwambia Mzee Konde, una hela yangu imebaki, nisaidie hela mimi nimsaidie mama yangu. Ananiambia usingekuwa msanii ungemtegemea nani? Kwa nini mwache mama yangu afe? Au alikuwa anataka nifanye? Kwa vitu vingine vinaumiza. Unaelewa? Na yeye Mzee Konde aliongea mwenyewe, yani hakuulizwa, hakutumwa na mtu wala hakukuwa na sababu ya kuzungumza, akaongea mbele za watu. Nilikuwa aende tu popote, mimi sina shida naye, sitaki hata shilingi 10 yake. Nikajiuliza huyu mzee mimi nimemkosea nini? Nikamuulizia na Chopa. Chopa, niulizeni Mzee Konde kama kuna nilichomkosea. Unaelewa? Aongei. Namuuliza kuna shida gani? Kimya. Hata hivyo vilivyokuja hivyo vitu vya kwamba mimi nataka kutoka, kwa sababu ilitokea mamangu sio mara ya kwanza anauma, mamangu yuko mpaka leo hapa ninapoongea hapa. Jana hizo hela alizonichangia Watanzania ndio zimenisaidia. Sasa hivi huenda anaweza karuhusiwa hospitali kesho au kesho kutwa. Amefanyia operation, amepasuliwa hapa kwenye sikio, ziwa lake la upande wa kulia. Umeona? Alikuwa hapaeleweki kama ana kansa au ana uvimbe, kwa amepasuliwa hapa. Umeona? Nikamwambia mzee, mimi vitu vyangu havijakaa sawa, kwako huko kuna hela yangu imebaki, wakati Ramadhani inakaribia kuisha. Nikamwambia mzee, nisaidie hela nifanye maphotoshoot, huenda hizo photoshoot zinaweza nikaniletea hata show, mimi nikapata show, ili nisikupe mzigo mwingi. Mimi maisha yangu hayako sawa, huku nadaiwa pango, huku mama yangu anaumwa. Umeona? Na nakwambia hivyo kwa sababu wewe ni bro, sijui, lakini mimi naamini wewe ni bro kwa sababu wewe hata wewe mwenyewe nishakufuata Instagram nikakuomba vitu kibao, wewe mwenyewe unakumbuka. Ni kwa sababu shida sio shida haijaumbiwa binadamu.
Kweli phase 1 hiyo. Mazungumzo yetu ni marefu sana. Lakini hoja ya Ibraah, hoja yake kuwa alikuwa anahitaji pesa kwa sababu ya matibabu ya mama yake kwa mujibu wake. Lakini hapo hapo mimi nikajiuliza kama ulikuwa unafanya show unachukua ile unakwenda kumtibu mama yako na management haikudai, maana yake tayari uko safe side. Hakupaswa kuleta vitu mtandaoni kwa sababu tayari umemsikia hapa Ibraah anakuambia mimi nilikuwa nahitaji kumtibia mama yangu. Umefanya show kitambaa cheupe. Lebo haijachukua hata senti 5. Maana tayari ulikuwa kwenye safe side ya kumtibia mama, kulipa deni, alafu kurudi. Bado nasisitiza angeweza kukaa yeye na management kuweza kusolve hichi kitu. Mimi sasa leo nimelivalia njuga hili jambo.
Ndio.
Mimi leo nimemtafuta mtu mzima, mtu mzito mwenye nafasi zake. Tukae na Ibraah, then tukae na management ya Konde Gang ambaye ni jembe na jembe ni jembe na Chopa. Tukae nao chini tujue namna gani tunaweza tukamsaidia Ibraah ili aendelee kufanya mziki wake vizuri. Mazungumzo yangu na Ibraah ni marefu sana, yamechukua takriban dakika 38 na muda wetu ni mchache. Nikasema tu ni tease, nizunguonyeshe kitu kilichomfanya Ibraah aweze kufanya show kitambaa cheupe na show zingine na kuomba kutoka, sababu zake za msingi. Anasema sababu zake za msingi kwa sababu anauguliwa na mama yake. Sasa kama anauguliwa na mama yake, which is right, ukiuguliwa na mama yako unatakiwa umsaidie. Yaani hiyo hapo yuko sahihi kabisa kumsaidia. Na nime bless, nimefurahi kuona Konde Gang alivyofanya show ya kitambaa cheupe haijachukua senti 5.
Nikupe umbea tu. Mwanao Harmonize amerudiana na mwenzake bwana. Wamerudiana bwana. Kwa ongea na mwanao. Ila mshauri bwana apunguze mazoezi kidogo. Maana gym sana. Wamefungua gym nyumbani sasa hivi kwa ajili yao wote wawili. Sawa tumeambiwa tubebe Grammy ila sidhani kama ni nzito kiasi hicho kiukweli. Asante sana, asante sana. Lakini pia waandishi wanajitahidi kutumia Kiswahili vizuri sasa hivi. Maneno ya Kiingereza yakija wanabadilisha na kuwa Kiswahili, tunasikia mubashara, akili mnemba, safi kabisa. Safi, makofi. Makofi kwa sababu lugha za watu zinatesa bwana hizi. Mtu mzima inakuaibisha tu Kiingereza. Safi. Thank you. So
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Asante sana. Hao walikuwa Tausi Band kutoka visiwani Zanzibar, na huu ndo muungano wetu. Mimi ni mchekeshaji natoka Ukerewe. Wale natoka Ukerewe, nipo na mamangu Gertrude Mongella pale. Sisi ukiachana na kwamba ni magenius watu wa Ukerewe, tunasifika kwa uchawi. Tupo vizuri sana hiyo engo. Na huu mwaka tunaujua. Kwa hiyo mheshimiwa, ukihitaji huduma yangu Oktoba pale sina iana. Tunaongea vizuri kabisa. Sisi wa Afrika bwana lazima turudi nyumbani. Mizizi ikae vizuri. Na mimi sihitaji cheo kikubwa. Ni hapa tu Ikulu pale nazunguka zunguka nini. Nilisha hata tausi wale. Mlisha tausi wa taifa. Ila cheo kipigwe nakshi nakshi kidogo. Afisa chakula cha tausi Tanzania. Kifupi ya chatata. Safi kabisa, na chapwa V8, chapwa dereva mlinzi, nimemaliza. Plate number pale mbele naandika UT. Watu wakiuliza usalama wa taifa, hapana, usalama wa tausi. Safi kabisa. Kwa hiyo tukirekebisha mambo haina shida, haina shida. Lakini mimi nashukuru Mungu, utaifa wetu, uraia wetu haupimwi kwa kujua wimbo wa taifa vizuri. Ase tulikuwa tunaimba wimbo wa taifa pale, nimekaa na mzee mmoja na miaka 70 na kitu hivi. Wengi hatujui wimbo wa taifa. Yaani Mungu anabariki Afrika, yule mzee anabariki Tanzania. Tunabariki Tanzania, yule mzee anabariki Afrika. Alafu ana 70 na kitu, yani mkubwa kuliko Uhuru. Ilibidi ajue hii nyimbo kwa kweli. Safi sana. Wakati napata taarifa nitaperform mbele ya Mheshimiwa Rais, kuna mwanangu akaniambia, mwanangu hii show kamia. Piga vizuri. Nikasema safi. Hiyo sasa sherehe kama hizi hafla za kiserikali hizi, unajipanga vizuri, umeingia kidogo unasikia asante Harmonize, Diamond jiandae, inatosha, twende na muda. Kwa hiyo nikasema Mungu aniongoze. Asante sana. Sekta ya habari kiukweli, tuwapongeze, makofi kwanza. Tuwapongeze, kazi ni kubwa, ingawa kuna muda wanapitia mengi, lakini kazi ni nzuri. Kuna muda mtu anatangaza habari, mitambo inagoma. Na wanaanzaga vizuri kabisa. Makofi. Makofi kwa mama yangu Gertrude Mongella. Wa nyumbani kabisa. Wa nyumbani kabisa. I say. Wacha mawe. Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante sana. Hapo ana ulinzi wa watu kama 50 hivi kwa ajili yake tu. Kule nyumbani Ukerewe. Safi kabisa. Yupo vizuri, nashukuru sana. Barikiwe sana. Asante sana, asante sana. Kwa hiyo waandishi wa habari wanapitia mengi. Kuna muda anatangaza habari, mitambo inagoma. Wanaanzaga vizuri kabisa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewaasa wananchi wa Muheza kulinda miundombinu ya maji, wasaidie wao na vizazi vyao. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi. Kumradhi mpenzi mtazamaji, wanapitia mengi kiukweli. Wanapitia mengi, tuwapongeze sana. Halafu hii kazi ya utangazaji, uandishi wa habari mimi siwezi binafsi, kwa sababu inabidi umaintain professionalism yako. Ukipewa habari inabidi usikilize kwa makini. Kama inachekesha usicheke, usilie pia, kaa katikati. Mimi nisingeweza. Unasafiri unaenda mikoani huko Mwanza, Arusha kumhoji mtu. Mtu unamhoji anakuambia ameshawahi kumuona Yesu live. Na inabidi usicheke. Anakuambia Yesu akija anapanda gari lake na anafunga na mkanda kwa ajili ya usalama. Kweli? I say Professionalism. Safi kabisa. Na sisi comedians tuna advantage kwamba material yanatoka kichwani kwangu yani. Yaani naandika na yapeleka. Media kuna source moja alafu wote mnaenda pale pale. Mshindi ni yule mwenye headline nzuri. Kwa mfano mimi hapa wataandika labda Leonardo atumbuiza mbele ya rais. Mwingine ataandika Leonardo aperform Kalam Awards. Mwingine anakuja anaandika Leonardo uso kwa uso na Samia. Wewe utaenda wapi unadhani? Maana watauliza imekuwaje uso kwa uso? Leonardo si mchekeshaji huyu huyo? Lazima watauliza. Kwa headlines hapo. Competition ipo hapo. Kwa Mheshimiwa Rais nikupongeze kwa kazi kubwa. Najua upati muda sometimes wa kusikiliza stories za watoto wako sisi. Nikupe umbea tu. Mwanao Harmonize amerudiana na mwenzake bwana. Wamerudiana bwana. Kwa ongea na mwanao. Ila mshauri bwana apunguze mazoezi kidogo. Maana gym sana. Wamefungua gym nyumbani sasa hivi kwa ajili yao wote wawili. Sawa tumeambiwa tubebe Grammy ila sidhani kama ni nzito kiasi hicho kiukweli. Asante sana, asante sana. Lakini pia waandishi wanajitahidi kutumia Kiswahili vizuri sasa hivi. Maneno ya Kiingereza yakija wanabadilisha na kuwa Kiswahili, tunasikia mubashara, akili mnemba, safi kabisa. Safi, makofi. Makofi kwa sababu lugha za watu zinatesa bwana hizi. Mtu mzima inakuaibisha tu Kiingereza. Safi. Thank you. So.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.